BMG pamoja daima.
Mimi naitwa Agnes Mugabuso, afisa elimu kata ya Mecco. Leo ni siku ya furaha kwangu kwa kuwa mheshimiwa diwani wa kata ya Mecco ameamua kula chakula cha pamoja na walimu wa shule za kata ya Mecco ambazo ni shule ya msingi Nundu, shule ya msingi Nundu D na shule ya msingi Nyamwilekelwa. Na lengo na dhumuni kubwa la kula pamoja ni kuwapongeza kwa kuwa wakati kata ya Mecco haijagawanywa, hizi shule zilikuwa ziko mbali zikishika zikiwa na hati chafu. 2015 shule ya Nundu ilikuwa ya 79 kiwilaya, shule ya msingi Nundu D ya 67 kiwilaya, shule ya msingi Nyamwilekelwa ya 76 kiwilaya. Lakini tangu tulivyogawanywa mwaka 2016 tukiwa kama Mecco, shule ya msingi Nundu ikawa ya 75, shule ya msingi Nundu D ikawa ya 51, shule ya msingi Nyamwilekelwa ikawa ya 41. Kwa hiyo kikata shule ya msingi Nyamwilekelwa ndio ilikuwa ya kwanza, shule ya msingi Nundu D ya pili, shule ya msingi Nundu ya tatu. Mwaka 2017 shule ya msingi Nundu ambayo ilikuwa ikichechemea nayo ikapiga hatua ikawa ya 54 kiwilaya, na shule ya msingi Nundu D ikawa ya 58 kiwilaya, shule ya msingi Nyamwilekelwa ikawa ya 51 kiwilaya. Kwa hivyo mwaka 2017 shule ya kwanza kikata ilikuwa shule ya msingi Nyamwilekelwa, shule ya pili ilikuwa shule ya msingi Nundu na shule ya tatu ilikuwa shule ya msingi Nundu D. Mwaka 2018 tulionao sasa, shule ya msingi Nundu imetoka 54 nayo imepanda ikawa ya 51. Shule ya msingi Nundu D ikatoka kuwa 58 mpaka shule ya 39 kiwilaya, na shule ya msingi Nyamwilekelwa ikatoka namba 51 mpaka kuwa shule ya 38. Kwa ujumla shule zetu zote zimepanda, kuna shule iliyoshuka.
Kamati za shule tumekaa nazo na walimu mara kwa mara tukiwa tunajiuliza tufanye lipi ili kufanikisha shule zetu zipande. Na wenyewe kamati hizo naomba niwapongeze kwa juhudi zao kwa kushirikiana na walimu mpaka kufika hapa. Lakini pia niseme kamati hizi tunazidi kuomba ushirikiano zaidi, haswa pale walimu wanaposema kwamba tushirikiane, hebu wakomvisi wa wazazi ili washirikiane na sisi kwa malezi ya watoto. Mmesikia kwamba wamesema ushirikiano wa wazazi unakuwa ni hafifu, lakini wazazi ni sisi kamati za shule. Nimewapongeza kamati za shule, lakini ninawaomba wakaongeze juhudi kwa wazazi wakiwa wanashirikiana na mimi. Mimi niko mstari wa mbele sana kukaa na kamati zile pamoja na wenye viti wangu wa mitaa, tukitafuta namna gani tutakavyoshirikiana wazazi na walimu, haswa lile kwenye ile darasa la 7 na lile darasa la 4. Ushauri mkubwa kwa kamati, naomba tushirikiane na walimu yale wanayoyasema. Nafikiri walimu wanajua siri kubwa ya kunyanyua hizi shule mpaka zikafikia kwenye hati hii ni namna ya kushirikiana na wazazi wale wa darasa la 7 na darasa la 4, tukishirikiana pamoja na kamati husika. Cha msingi, kamati zote za shule zetu za kata, ninaomba sasa tukitoka hapa mwaka kesho shule yetu iwe shule zetu za kata, au niseme kata yetu kwa shule zetu za msingi zote, tuwe wa kwanza kwenye wilaya. Na nasema hivyo nikiwa na uhakika kwamba itawezekana kwa ushirikiano.
Nyamwilekelwa tunaita Nyamwilekelwa International. Oye! Na ndio maana somo la Kiingereza tunaongoza. Unaposema international maana yake kimombo kipo wela wela.
Washindi wa kila somo ambao mheshimiwa aliwaandalia zawadi ambao amewapa certificate tumewapata kwa kuwa kata yetu tulikuwa na mkakati wa kuondoa D na C, tumewapata kwa kuchukua B na A kwa kila somo. Kwa hiyo katika somo la Kiswahili shule ya msingi Nundu ilikuwa na wanafunzi wenye A 40 na B 117, kwa hiyo jumla 157 ambao ni asilimia 90. Na shule ya msingi Nundu D ilikuwa na A 25 za Kiswahili na B 79, jumla 104 ambayo ni asilimia 89. Na shule ya msingi Nyamwilekelwa ilikuwa na A 56 za Kiswahili na B 119, jumla 175 ambayo ni sawa na asilimia 91. Kwa hiyo kwa asilimia hizi ambavyo Nundu ina asilimia 90, Nundu D asilimia 89, Nyamwilekelwa 91. Kwa hiyo Nyamwilekelwa ndio washindi kwa somo la Kiswahili. Na kwa somo la hisabati Nundu A ilikuwa na A 20 na B 68, jumla 88 ambayo ni sawa na asilimia 50. Nundu D ilikuwa na A 26 na B 49 sawa na asilimia 75, jumla 75 sawa na asilimia 65. Na kwa shule ya msingi Nyamwilekelwa ilikuwa na A 19 za hisabati na B 79, jumla 98 ambayo ni sawa na asilimia 51. Kwa hiyo ukiangalia kiasilimia, hisabati kwa shule ya msingi Nundu alikuwa na asilimia 50, Nundu D asilimia 65, shule ya msingi Nyamwilekelwa 51. Hivyo shule ya msingi Nundu itachukua cheti kwa kuwa na asilimia kubwa ambayo ni asilimia 65. Kwa somo la sayansi shule ya msingi Nundu ilikuwa na A 14, B 76, jumla 90 ambayo ni sawa na asilimia 51. Na shule ya msingi Nundu D haikuwa na A hata moja, ina asilimia ilikuwa na B 45 sawa na asilimia 39. Na Nyamwilekelwa ilikuwa na A 2, B 87, jumla 89 sawa na asilimia 46 ya ufaulu wote. Hivyo kiasilimia shule ya msingi Nundu ambayo ina asilimia 51 imepewa certificate, imepewa cheti kwa somo la sayansi. Tukija kwa somo la English, shule ya msingi Nundu ilikuwa na A 3 na B 40, jumla 43 sawa na asilimia 25. Shule ya msingi Nundu D haikuwa na A ila B walikuwepo 20 ambayo ni sawa na asilimia 17. Shule ya msingi Nyamwilekelwa ilikuwa na A 13 na B 63, jumla 76 sawa na asilimia 39. Hivyo kwa upande wa somo la English, shule ya msingi Nyamwilekelwa imebeba cheti katika somo hilo. Na katika somo la maarifa, shule ya msingi Nundu hawakuwa na A ila walikuwa na B 39 sawa na asilimia 22. Nundu D walikuwa na A 3 na B 63 sawa na asilimia 68 sawa na asilimia 59. Na Nyamwilekelwa walikuwa na A 1 na B 73, jumla 74 sawa na asilimia 38. Kwa hiyo shule ya msingi Nundu D iliyopata asilimia 59 ndio iliyobeba cheti cha somo la maarifa ya jamii.
Na uhakikisheni kwamba namba moja itaendelea kushikiliwa kama jinsi ilivyo miaka yote nitakayokuwa hai. Na anayebisha ajifanya anajikuna, nashuka naye jumla jumla. Asanteni sana, nawapenda sana. Mimi mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa wangu, mwenyekiti wa kamati, bila mawelewele ya aina yoyote, namba moja tutaendelea kuishikilia bila shida. Na nyie majembe yangu, sisi wote tunapiga kama za pele. Endeleeni hivyo hivyo. Mambo ya Nyamwilekelwa ukiyaiga utapasuka msamba wewe mwenyewe. Asanteni sana.
Zawadi ulizotupa zimetupa changamoto kubwa. Walimu tumepewa changamoto kubwa. Kila mmoja anayefundisha somo fulani atakuwa na furaha siku hiyo zawadi inatolewa hapa kwenye somo lake. Hakuna zawadi ndogo. Moyo usiokuwa na shukrani ukausha mema yote. Hilo tulijue hivyo.
Mecco safi. Vijana hawa wanajua mziki wangu, sio siri. Hawakusema tu, lakini mimi nimeona tu kwamba niwakumbushe ninyi kwamba hawa wanajua mziki wangu. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa nimeona nao wameshapevuka kiasi, basi acha nirudi kwenye nafasi yangu, na ninakuhakikishia mwaka kesho hawa kule hawataonekana kule mbele. Mecco safi. Nikupongeze afisa elimu wa kata, mchakato uliotumia ni mzuri mno, kwa sababu ile D na C hujaitumia.
Na ndiko tunapotakiwa kuhama huko, kwa sababu hawa watoto wetu tunapowaandaa wanatakiwa wakienda hata kule sekondari wa kwetu kata ya Mecco wakang'are.